Gari moja. Naona adha tunayoipata mbunge, yaani ni shida.
Ninaitwa Chausiku Butoto Mtaka, mkazi wa Katwe. Kwa kweli katika kivuko hiki sijaangalia kana kwamba hiki kivuko kinatukizi sisi wasafiri wa kutoka Maisome kwenda Kahunda au kwenda Nkome. Hiki kivuko kina mapungufu makubwa sana. Unaangalia mtangazaji, maji yaliyoko hapo chini. Haya maji si maji mazuri kwa kweli. Kama maji yangekuwa yanatwama hapa, maji yangekuwa yanafika hadi tumboni, lakini kwa vile maji yanatiririka, yanapitia kule, yanatokea kule, maji yanakuwa yanapita, yanatulowanishia hata vitu vyetu. Tunachokiomba ni kuturudishia kivuko ambacho kinakidhi adha za wananchi walioko Maisome na Nkome na Kahunda. Hapo tutakuwa tumefanikiwa katika maisha yetu ya usafirishaji ndani ya maji.
Jina langu mimi ni Subieki Makoro. Kwenye kivuko chetu ninaona kwamba kwa kweli namwelezea mbunge, kivuko sasa hivi watu ni wengi sana, watu tunabana kwenye kivuko, wengine tunapanda, halafu maji mengi sana. Tunaomba kivuko chetu kile cha zamani irudi.
Ndugu Elasto Mazige. Sana sana kivuko kina shida ya yani hakitoshelezi, ni kidogo, wananchi ni wengi sana kiasi kwamba hiki kivuko kina tani 75, lakini basi kinalazimika tu kubeba hata angalau ya tani karibu 200.
Ile feri nyingine inafanyiwa matengenezo. Mapema nini? Haijaondolewa. Inafanyiwa nini? Kwa sababu ilikuwa inaenda polepole sana. Wanashughulikia injini zake iwe na nguvu zaidi. Tutaleta hiki kwa muda mfupi. Tutakiondoa, tarudishia kilichotoka. Afya ya kwetu inakuja. Tumeelewana? Tunamwomba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ana nia njema ya kuwaondolea watu kero zao. Hii ni moja ya kero aweze kutuondolea watu wa Maisome. Sawa sawa? Sawa sawa. Tunaomba tumshukuru sana rais wetu. Rais wetu ametupa kituo cha afya pale ni Kisaba kwenye zahanati, tumepewa karibu shilingi milioni 300 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya pale. Kama ilivyo Mwangika itajengwa pale, si ndio? CCM oye! CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Majaliwa Kassim Majaliwa oye! Haya, asanteni sana, tufike salama. Mungu atufikie salama leo, sawa sawa. Haya, asanteni sana, asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.